Sare sare nyumbani.
Sare gani tena? Yaani sio sare, sema tumemaliza mashindano ya ile pale championship.
Mmemaliza Champions League.
Tumeishia hapa, kila mtu afanye mambo yake. Nini hiyo?
Profesa, nilikwambia kuna usimvalishe K hapa.
Mimi narukaruka. Oh, nasikia dingi kataka kuzichapa.
Eh?
Nasikia dingi.
Mangungu mmemfanya vurugu.
Mmelikodi. Nani nataka kumpiga baba yangu jamani?
Eh?
Ah, hii timu bwana.
Unaambia nini wachezaji wa Simba?
Eh?
Wachezaji wa Simba nini la kuambia?
Yaani bora hata wafungue bendi kwa kweli. Waachane na mpira, wanatutesa, wanazingua sana yani. Yaani kiukweli wametuumiza sana. To be honest, nimeumia. Nimeumia. Yaani bro, unajua yani unaongoza goli mbili. Umedominate mpira vizuri, alafu mtu anakuja kurudisha magoli kizembe kabisa. Basi cheza hata kwa adabu basi, mheshimu basi. Tayari wa goli mbili unamtaji. Unaenda unatoa boko, haya mtu karudisha goli moja, basi relax, tulia, hebu cheza vizuri. Unakuja kuna nio vile. Yeah. Ndio maana mimi nakwambia wachezaji wa Simba wanatuona kama spirit ya kupambana, yani sijui maskini sijui wanadai, yani hata sijui sisi tunakosa. Na nilichogundua hawapendi kutuona sisi na raha. Mimi nimeingia kwangu uwanjani kipindi cha kwanza kile naruka kwanja. Wamerudi wakatuona tuna amani. Subirini tuwaonyeshe nyie mbwa. Wakatufanyia surprise.
Lakini bado nafasi mnayo K.
Hatuna ya wapi? Haya nafasi gani baba?
Mechi mbili bado mnazo.
Haya hizo mechi mbili tukishinda tunaenda wapi?
Mnakuwa mna alama 7.
Tulichobahatika kukipata sisi tumetoka tuko na ile nyimbo sifuri nini nini maana yake yako. Hii Simba Sports kweli ni hii jamani, kweli yani.
Timu namba 5 barani Afrika.
Tunapoelekea tuna yani I feel bad, yani najisikia vibaya. Yeah, lakini sawa, wao ndio wameamua, sisi wao watuumize wakijisikia yani nimechoka, I'm done.
Kuna watu wanamlaumu Mangungu. Unadhani Mangungu ni shida K?
Sio Mangungu, yani bro listen. Watu watasema sijui Mangungu hajacheza, sijui viongozi hawajacheza, lakini kiuhalisia mikakati ya timu inaanziaga juu kabisa. Viongozi ndio wanajua hii mechi tunaenda kushinda au tunaenda kupoteza, sijui unanielewa? Yeah, tuna uongozi fulani ambao hauna ile spirit ya ku, yani sijui lengo lao ni nini. Yani sijui mimi viongozi wa Simba wana lengo gani na hii timu, lakini tuwaambie tu wao wafanye wanavyojisikia, kwa sababu tumewaambia watoke hata kwa mkopo hawataki. Tafuteni hata wateja jamani, hii timu tuuze, bora tuuze tugawane hela. Mimi nimechoka, nimechoka kwa sababu nilisema mwenyewe nafanya mambo yangu, sitaki mtu ameamka asubuhi watu ndio wananishawishi kabisa, nashinda leo. Leo ndio tumekuja kushinda na njaa na sijakula toka asubuhi,
Ulikuwa na kimuhimu au?
na nilikuwa naamini kabisa tunashinda, na kwani tulikuwa hatujashinda? Kwani tulikuwa tumeshinda vizuri kabisa.
Nikasema mechi mbili
Haya, wachezaji wa Simba wameenda kwenye vyumba wakaanza kuambiana, oh, mashabiki mbona wana raha, sisi hatutaki wawe na raha, tuende tukaharibie furaha yao. Haya, wamekuja hapo. Wewe imagine eti mtu ana boko lile kweli, mtu anachomesha.
Pia si mchezo wa makosa.
Sisi kaka hatujapata aibu, tumefezeeka. Simba Sports imefezeeka.
Hamjapata aibu. Tofauti ya aibu na kufezeka ni nini? Hao Waarabu tu experience wanashangilia K.
Wana raha wenyewe, wanaenda robo finali. Sisi tuko hapa hapa da, haya tupambane na kwenda Ruangwa, kwenda Mbeya City, basi tutafanya.
Wewe unamwacha mtani peke yake.
Ya akichanga karata zake ataenda. Yeah.
Au mtani unaona njia ngumu.
Akichanga karata zake vizuri anaenda robo finali. Yes.
Watu wasema Simba kama homa ya vipindi, mnapata nafuu, mnarudi tena kwenye homa. Juzi mmefurahi na Mashujaa, leo mmerudi tena kwenye hali yenu.
Nafikiri ni wakati wa kuitwa kila aina ya jina na ni haki yetu
Okay.
kupokea, na hakuna mshabiki yeyote wa Simba ambaye anatakiwa kurusha ngumi, kwa sababu tunastahili kuitwa wagawa utamu, tunastahili kuitwa watu wa tuna homa ya kipindupindu, tunastahili na tumefikishwa hapa sababu ya viongozi wetu, tuko hapa. Alafu wanatokea watu eti wanapigia watu makofi viongozi. Bro, sisi mimi juzi tuliitwa kwenye kikao na Mangungu. Waulize mashabiki wote wa Simba unaowajua wewe kwamba huyu ni shabiki maarufu wa Simba. Tena tulivyoitwa kwenye hicho kikao walikuwa hawajasema tunaitwa na nani. Nafika kwenye nani wanatuambia tunaitwa na mwenyekiti. Bro, yani mimi Mangungu naongea naye nini? Niliondoka kwa sababu nitakuwa nimefanya usaliti mkubwa sana.
So unatakiwa umwambie mipango.
Ifikie mahali nimwambie nini? Shamwambia astahili kuwa pale, aondoke, hatutaki.
Aondoke, aondoke viongozi wote wa Simba hawastahili kuwa hapo. Hawa ndio wameifikisha Simba hapa ilipo.
Wamefikisha Simba hapa.
Waarabu hao.
Waarabu umeona?
Ni Waarabu. Hey, Waarabu. Congratulations. Umeelewa? Hey, yule ni Mswahili. Alafu hawa ni wezi hawa.
Wanaongea Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza.
Mnajua Kiswahili?
Wamefurahi ile sana leo experience.
Sisi ndio timu ya kwanza ambayo hao jamaa wamenanio. Wamekuja uwanjani wakatupigia na mabaruti na mafata.
Mafataki. Unaona?
Alafu mbona wanafanana?
Wanafanana?
Yaani wamesafiri zao na timu yao wenyewe.
Sasa wenyewe mnapendaga?
Kuja kupata raha.
Ndio raha kusafiri lazima upate raha. Mbona hata mtoto yuko hadi mtoto
Hey, Mwarabu. You people. Mbona hawasikii Kiswahili?
Ongea Kiswahili. Mbona hata mtoto yule kule?
Hao wametoka Uarabuni kweli?
Eh.
Ah, wengine watakuwa wanaishi hapa hapa.
Ke watu Waarabu hao.
Ah?
Washo 11 Tandale kwa nini kwenu umeona?
Basi watakuwa wana hela nyingi sana hao.
Kwa nini?
Maliza interview.
Gari yenu mmeiona ke? Gari ya Simba Sports ile.
Iko wapi?
Ile kule gari yenu.
Tufanye tu Uber. Tuingize hela.
Simba gari yenu?
Tufanye Uber basi letu. Ila hao wachezaji wanabakizwa kama wanafanya kazi gani? Sio tembea tu kwa miguu waje uwanjani. Shida iko wapi? Kata hiyo interview yangu kwa Simba. Wanafanya kazi gani mpaka wanapakizwa kwenye gari, wanajaziwa AC, wanakula kwa wakati? Kazi wanaofanya nini? Kutuumiza mioyo yetu.
Ipambania nembo ya Simba.
Nembo gani?
Ya Simba Sports.
Waarabu si watoke, hatuwapigi. Kwanza hatuwawezi hata kuwapiga. Hatuwezi hata kuwapiga. Tutawapiga hizo nguvu tunatolea wapi?
Wanapoa ke hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 mwaka 2025 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphic design pamoja na mapishi ya vyakula vya Kichina. Kozi hizi zitaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kumbuka, umalizapo mafunzo ya mapishi ya vyakula vya Kichina tutakupatia ajira ndani ya mwezi mmoja. Pia muhula mpya wa masomo wa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 14 Januari 2026. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.